Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu watazamaji, huo ndio ulikuwa mjadala kati yangu mimi SheikhBakri AbediKaluta wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya na ndugu yangu Sheikh Muhammad Ishaq wa taasisi ya Ansar Sunna wal Jamaa kule Tanga, mjadala ambao tuliufanya ndani ya Masjid al-Ihsan ambao ni msikiti wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya pale Chumbageni, juu ya suala la kuendelea utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au la. Sisi wa Ahmadiyya ni itikadi yetu ambayo tumejengea ushahidi kwenye Qur'ani tukufu kama mlivyoona kwamba utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni neema ambayo itaendelea kupatikana, na mmeshuhudia wenyewe aya kadhaa za Qur'ani tukufu ambazo nimetoa kuthibitisha kwamba utume unaendelea. Na Sheikh Muhammad Ishaq wa taasisi Ansar Sunna wal Jamaat, yeye pia alitakiwa atoe aya kadhaa ndani ya Qur'ani tukufu ambazo zinathibitisha kwamba utume hauendelei baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kilichotokea ni kwamba Sheikh Muhammad Ishaq hakuwa na hoja, hakuwa na ushahidi wa Qur'ani tukufu. Alikuwa na aya moja ya sura Al-Ahzab ya Khataman Nabiyyin, ambayo kama nilivyosikia maelezo yangu ni kwamba ile aya haifungi utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali kwa hakika ni aya ukiichambua kwa ndani ni kwamba aya ambayo inafungua utume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni aya ambayo inaonyesha kwamba watapatikana mitume Waislamu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni baba yao wa kiroho. Aliambiwa Sheikh Muhammad Ishaq kwamba athibitishe madai yake kama kweli utume hauendelei, kama kweli hiyo aya Khataman Nabiyyin inaonyesha kwamba hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyodai mwenyewe kwamba aya za Qur'ani zinajieleza. Tulimwambia atupe angalau aya moja tu ndani ya Qur'ani tukufu inayounga madai yake haya, lakini mpaka mjadala unakwisha, Sheikh Muhammad Ishaq yeye akashindwa kutoa. Baada ya kushindwa kutoa ushahidi kutoka kwenye Qur'ani tukufu na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njia pekee aliiona kwamba itamsaidia ni kurukia zile aya ambazo nilikuwa nikizitoa na kukataa kwamba hizo aya hazitoi maana ile ambayo nilikuwa nimeitoa mimi. Aya kadhaa nimezitoa kuthibitisha kwamba utume unaendelea kulingana na aya hizo za Qur'ani tukufu, lakini yeye akawa anasema kwamba hizo aya sio mradi wake kwetu sisi, hizo aya zinawahusu watu wa zamani, kama vile Qur'ani ni visa vya watu wa kale. Sasa ndugu zangu Waislamu, nilipenda kwanza kabla ya yote nikufahamisheni alama za watu wenye kukadhibisha haki. Alama hizo zimeelezwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndani ya sura Al-Qalam kuanzia aya ya 9. Mzisikilize kwa makini alafu mtazame, je, sifa hizi zinapatikana kwa nani kati ya waongeaji sisi wawili, mimi na Sheikh Muhammad Ishaq? Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Qalam kuanzia aya 6, anasema fala tuti'il mukadhibin, basi usiwatii wanaokadhibisha. Wanaokadhibisha ni wale ambao wanaikadhibisha haki inapokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa sikilizeni sifa zake ambazo Mwenyezi Mungu ameeleza. Waddu law tudhinu fayudhinun, wanapenda ungalikuwa laini kwao nao wakawa laini kwako. Yani hii ni sifa moja kwamba wanapenda uwe laini, yule mwenye kueleza haki awe laini, kuna compromise. Lakini hiyo haiwezekani kwa yule mtu mwenye haki, ni lazima aieleze haki kwelikweli, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, kulil haqa walau kana marra, semeni kweli hata kama ina uchungu ndani yake. Mbele inaendelea, wala tuti kulla halafin mahin, wala usimtii kila mwapaji sana aliyedhalili. Sifa mojawapo nyingine tunaipata ni kwamba ni kuwa na tabia ya kuapa sana. Sasa ni juu yenu kutazama katika waongeaji sisi wawili, utizame nani alikuwa na desturi ya kuapa apa sana. Basi Mwenyezi Mungu anasema huyo ni dhalili, hayuko kwenye kweli, kwa sababu anakadhibisha haki. Hamazin mashain binamim, msingiziaji aendaye akisengenya. Mbele anasema manna'in lilkhair mu'tadin athim, akatazae heri arukae mipaka mwenye hatia.
Unabii ni kheri, ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nabii Musa anasema akiwaambia watu wake, udhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu nyinyi watu wangu alipokufanyeni manabii. Kwa hiyo hii ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hii ni kheri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu anayesema kwamba hakuna nabii, basi huwa anaikataza kheri. Basi hapa Mwenyezi Mungu anasema mannan lil khair mutadin, arukaye mipaka, athim, mwenye hatia, utulin baada dhalika zanim, mwovu na juu ya hayo mwana wa haram, an kana dha malin wa banin, ingawa ni mwenye mali na watoto. Sasa sikilizeni hii aya inasema, idha tutla alayhi ayatuna, na anaposomewa aya zetu, qala, husema asatirul awwalin, ni visa vya watu wa zamani. Sasa kila aya tuliyotoa ndani ya Qur'ani tukufu kumthibitishia ndugu yetu kwamba hii aya inathibitisha kwamba utume unaendelea, yeye alikataa akasema hii aya haituhusu sisi, inahusu watu wa zamani. Aya inasema hapa, idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin, anaposomewa aya zetu husema ni visa vya watu wa zamani. Yaani hivi havituhusu sisi, hivi ni kwa ajili ya watu wa zamani. Wote tumesoma kwamba tumemtolea aya katika sura Al-Mu'min ambapo Nabii Yusuf inaelezwa kwamba watu wake alipowafikia kwa ishara zilizo wazi wakasema kwamba hakuna Mwenyezi Mungu ataleta tena nabii baadaye. Mwenyezi Mungu anasema hao ni watu warukao mipaka ambao wanajadiliana katika ishara za Mwenyezi Mungu bila kuwa na mjadala yoyote, dalili yoyote. Sasa hii ndio hoja Mwenyezi Mungu anajenga hapa, kwa sababu Qur'ani tukufu si kitabu cha kihistoria. Ni kwamba itikadi za namna hii ni kwamba tujiepushe nazo sisi Waislamu. Lakini yeye alitutoa jibu ni kwamba jamani Waislamu, hiyo haya haituhusu sisi, hii ni watu wa Nabii Yusuf. Aliambiwa ni watu wa Nabii Yusuf ndio, lakini mradi wake ni nini? Mradi wake ni kwamba sisi tunapata fundisho humu. Nilieleza kabisa kwamba mwanzoni kabisa Mwenyezi Mungu anasema kwamba hiki ni kitabu kisichoshaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu. Sasa kama ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu, mradi ni mwongozo kwetu. Historia inayopatikana ndani ya Qur'ani tukufu ile ni mwongozo kwetu, sio historia. Usichukulie kama historia. Ukichukulia kama historia, basi matokeo yake ni kwamba kila utakayoletewa hoja wewe utasema kwamba hivi ni visa vya watu wa kale. Moja kati ya hoja ambayo alikuwa anang'ang'ania, anasema kwamba hakuna mtume yeyote atakayekuja kwa sababu sheria ya Qur'an tukufu ni kitabu cha mwisho cha sheria. Kwa hiyo haiwezekani kuja mtume bila sheria. Na wakati nilimueleza wazi kabisa kwamba si mitume wote wenye sheria, wako mitume wengi ambao walikuja bila sheria, na akakubali kabisa kwamba Nabii Harun hakuja na sheria yote. Akang'ang'ania akasema kwamba sheria yao ilikuwa ni hiyo hiyo na Musa ya Taurati. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wa ataina Musa alkitaba, na tulimpa Musa kitabu. Hakusema, huwezi kukuta popote ndani ya Qur'ani tukufu ambapo Mwenyezi Mungu anasema wa ataina Harun alkitaba. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kitabu hichi alipewa ni Musa, lakini Harun akatumia wakina Joshua, wakina nani, Zakaria, hawa manabii wote walikuwepo katika Bani Israeli walikuwa ni manabii ambao walitumia kitabu kile kile cha Taurati. Kwa hiyo si lazima kila nabii lazima aje na sheria. Wako manabii ambao wanakuja na sheria na wako manabii ambao hawaleti sheria. Mmemsikia ndugu yetu jinsi alivyohangaika kiasi ya kwamba akababaika mpaka akasema kwamba Isa hana baba wala mama, kiasi ya kwamba hata ndugu zake waliokuja naye Ansar Sunna wakamguna pale, kwa sababu alieleza kitu ambacho ni cha ajabu. Qur'ani yaeleza wazi kabisa kwamba namna gani kwamba Isa bin Maryam, kila mara anasema Isa bin Maryam, mpaka sehemu imeeleza namna gani Mariamu akapata uchungu akaenda kwenye shina la mtende akatikisa akajifungua pale. Qur'ani imeeleza, lakini shekhe wetu anasema kwamba Isa hana baba wala mama. Kwa hiyo ni nyinyi wenyewe kuweza kupima kwamba kunakuwa hii hali inakuwa namna gani, nani yupo kwenye haki, Qur'ani yasema nini na nani anaendekeza itikadi. Amekataa pia kwamba Isa bin Maryam hatokuja kwa sababu hakuna sehemu yote ndani ya Qur'ani tukufu inayosema kwamba Isa bin Maryam atakuja. Tumemweleza hii, kila Muislamu anafahamu kabisa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfasiri mzuri wa Qur'ani tukufu, na yote alikuwa akisema ilikuwa ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Vitabu vya Sahihi Bukhari, Muslim, vyote vina kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaeleza wazi kabisa, kaifa antum idha nazala ibn Maryam fikum wa imamukum minkum, mtakuwaje atakapokujieni kushikieni mwana Maryam, naye atakuwa ni imamu wenu ambaye atakatakana nanyi. Na hii ndio sababu inafanya Waislamu wote wamsubiri Isa bin Maryam. Kwa nini alikataa? Alikataa hapa kwa sababu anaelewa wazi kabisa, akikubali kwamba Isa bin Maryam, ile tafsiri aliyotoa khataman nabiyin kwamba hakuna mtume atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa inapingana na ukweli huo wa mambo kuhusiana na kisa cha kuja kwa Isa bin Maryam, kwa sababu kama Isa bin Maryam atakuja na kumkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshafariki, na kama atang'ang'ania kwamba khataman nabiyin maana yake ni mwisho, sio muhuri, basi hapo itabidi ionekane kwamba Muhammad si khataman nabiyin bali Isa bin Maryam ndiye khataman nabiyin. Lakini kama Muhammad atabaki kuwa khataman nabiyin na Isa bin Maryam akaja baada yake, basi bila shaka khataman nabiyin haitoleta maana ya mwisho, na ndio sababu shekhe huyu akaamua kukataa ukweli huu kwamba Isa bin Maryam atakuja. Kwa hiyo akang'ang'ania kusema kwamba huyo Isa bin Maryam hatakuja. Na hii habari tuliipata pia kutoka kwa jamaa zake wa karibu kwamba huyu bwana alikiri kabisa walipomkaa, sababu waliporudi kule nyumbani wakamuuliza, wewe bwana vipi, namna gani? Hata yule mudiri wake nasikia alimstaajabia kwamba imekuwaje wewe umekwenda kusema kwamba Isa bin Maryam aje wakati ushahidi uko wazi. Baada ya rafiki zake alieleza, bwana pale bila kusema hivi ungekuwa ningeanguka moja kwa moja, kwa sababu aya iko wazi kabisa kwamba kama Isa bin Maryam atakuja, basi mradi wake ni kwamba khataman nabii si mwisho, lazima itakuwa tukubali maana anayoeleza. Kwa hiyo ilibidi achanganye mambo haya. Akasema kwamba khatam ndani ya Qur'ani tukufu inakuja kama ismul fa'il au nini, yani kauliza swali ismul fa'il au ismu nini na kadhalika na kadhalika. Khatam iliyomo ndani ya Qur'ani tukufu sio ismul fa'il. Ismul fa'il kwa neno khatam lazima ta itakuwa na kasra. Khatim ndio itakuwa ni ismul fa'il, ikiwa na maana yule mtu mwenye kupiga muhuri, yule anaitwa khatim. Lakini ta inapokuwa na fatha, hii ni ismul ala, yani jina la chombo kile, ule muhuri wenyewe. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuitwa yeye chombo kile, ule muhuri, mradi wake ndio ile tulieleza maana kwamba sasa leo kama unataka upate unabii, basi ni lazima upate kupitia muhuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani ni lazima ufuate mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii tukamweleza hapo mwanzo kwamba imefafanuliwa na aya nyingine ya Qur'ani tukufu, jambo ambalo yeye shekhe wetu ameshindwa kulithibitisha, lakini sisi tumemtolea ufafanuzi wa aya Sura An-Nisa aya 70, ambapo Mwenyezi Mungu anasema waman yutillaha war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafika. Yani wale wenye kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni Waislamu, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, basi hao ni miongoni mwa wale aliwaneemesha Mwenyezi Mungu, minan nabiyyin, manabii, wasiddiqin, wasiddiq, washuhada, mashahada, wasalihin na masalih. Sasa kwa kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madaraja haya tumeahidiwa ambayo ni nabii, usiddiq, ushahid na usalih. Kwa hiyo hii ndio mradi wake kwamba kumtii Muhammad, ukiupata Muhammad, ukimtii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ule muhuri wa unabii utapatikana kwa ajili yako, pamoja hali kadhalika na hivi vyeo vingine ambavyo vimeelezwa ndani ya aya hii. Halafu kuna swali moja aliuliza ambalo limestaajabisha sana. Anasema Qur'ani tukufu imesema wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul, Muhammad siye ila ni mtume, mitume wote kabla yake wamekushapita. Sasa anasema wapi imeeleza kwamba mitume watakuja baada yake? Aya inasema mitume wamekushapita kabla yake. Kwa hiyo maadamu aya inasema mitume imeshapita kabla yake, basi maana yake haiwezekani aje mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio mantiki aliyoitumia. Kwa hakika huku ni baada ya kukosa hoja, ni kutapatapa. Lakini je, hana habari kwamba kauli hiyo hiyo imetumika kwa Isa bin Maryam? Mal masihu ibn Maryam illa rasul kad khalat min qablihi rusul. Qur'ani inasema Masihi mwana Maryam si ila ni mtume, Mitume kabla yake wamepita. Sasa ukisema mantiki hii kwamba kwa sababu aya hii imetumika hivyo, basi baada ya Isa bin Maryam inabidi akiri kwamba hakuna mtume baada ya Isa bin Maryam. Kwa hiyo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakuwa muongo kutokana na mantiki ya huyu Sheikh. Haiwezekani. Kwa hiyo huko kwa hakika ndiko kule kuna kusema na Waswahili kwamba mfamaji hushikilia hata kijani akidhani kitamuokoa, lakini kwa hakika hii aya iliishika kwa hakika wala haielezi mradi ule. Kusema kwamba Mwenyezi Mungu amesema mitume amekwisha pita kabla yake, basi mradi wake ni kwamba hatakuja mtume yeyote baadaye, kwa sababu aya inasema mitume alishapita kabla. Sasa mbona alikuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati Qur'ani tukufu inatueleza mal masihu ibn Maryam illa rasul kad khalat min qablihi rusul. Shekhe alikuwa anajaribu sana kuuliza miujiza Ahmad ya alama gani amekuja nazo. Nilimueleza kwamba mjadala huu wetu tunaenda hatua kwa hatua. Tuko katika suala la kuendelea utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu wanafuatilia. Sasa yeye akawa anang'ang'ania kwamba utume wa Ahmad. Kwa nini alikuwa anang'ang'ania? Ni kwamba kwa hakika kila mjadala ambao tumefanya ni kwamba sisi tunakuja na ushahidi wa aya za Qur'ani tukufu zaidi zinazothibitisha kwamba utume unaendelea, lakini yeye akajikuta kwamba hana aya, hana ushahidi. Sasa anaonekana kwamba kila wakati akiendelea kwenye hii inaonekana ni aibu, kwani ni bora wakwepe mada aingie katika mada nyingine. Ndio tukawa tunamkaza huko huko, kazania huko huko kwamba lazima uende kwenye mada ile. Tunaongelea mada ya kuendelea utume, hatuko katika utume wa Ahmad. Sisi tupo katika utume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inasema aje? Watakuja mitume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au hawaji? Matokeo ni kwamba hivi leo ndugu zetu hawa wanapiga chenga tena mjadala. Wanasema oh, hakuna haja ya mjadala, tumeona hauna faida yoyote. Wengine mdere wao nasikia anasema kwamba oh, Mtume alikataza kuongea na vikundi vidogo vidogo, unawapa umaarufu. Umaarufu gani wanatupa? Umaarufu kweli wanatupa, kwa sababu katika kila mjadala watu wanapokuja wanakuta kwamba sisi Waislamu wa Ahmadiyya tuna ushahidi wa Qur'ani tukufu, tuna ushahidi wa hoja ambazo zinakwenda sambamba na akili na ushahidi, lakini wao wanakuwa wamekwama hapo. Sasa matokeo yake ni kwamba wanaamua sasa kukwepa mjadala huu. Sasa kuna pointi alitoa, alisema kwamba ndani ya Biblia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitwa Ahmad. Hii hoja hii ameileta maksudi kukataa kwamba yule Ahmad anayotajwa ndani ya Qur'ani tukufu si Ahmad alayhi salam tunamfuata sisi tunamkubali sisi Ahmadiyya, bali akataka kulazimisha kwamba huyo Ahmad aliyetajwa hapo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikaambia kwamba hiyo aya kama utaitafakari vizuri, haiwezekani kwamba huyo ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu kusema kwamba ndani ya Biblia ameitwa Ahmad, hii ni habari ya kujichanganya. Kwa hakika Biblia ambazo tulizonazo leo hii huwezi ukakuta sehemu yote ambapo kuna neno Ahmad, na ni kitabu ambacho kinakwenda kinabadilishwa siku hadi siku. Hakuna ushahidi wote ambao unaweza kuelezea kwamba huyu ameitwa Ahmad. Halafu ile aya ambayo naisema ni sura As-Saf aya ya 7, aya ya 8 7. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran bi rasul ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Hapa Mwenyezi Mungu anakumbusha bishara aliyotoa Isa bin Maryam kuambia wana wa Israeli kwamba enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyo mbele yangu katika Taurati. Katika Taurati kulikuwa na mafundisho gani? Katika Taurati kulikuwa na bishara za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wana wa Israeli walipewa bishara za kufika mtume kati ambaye atakayetokana na ndugu zao, ndugu za wana, yani wana wa Ismaili Mwarabu. Huyo alikuwa anaeleza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema inni rasulullah ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, nisadikisha yaliyo mbele yangu katika Taurati, wa mubashiran birasul, na nakubasheni habari njema za mtume, yati min ba'di, atakayekuja baada yangu, ismuhu Ahmad, jina lake ni Ahmad.
Sasa Mwenyezi Mungu kuondoa utata hapa ameeleza kabisa kwamba ismuhu, jina lake ni Ahmad. Wote tunaelewa kwamba ismu ni jina ambalo mtu anapewa mahsusi wakati amezaliwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati amezaliwa hakupewa jina la Ahmad. Mama yake aliona ndoto wakati akiwa mjamzito, akaona kwamba nuru imetoka katika tumbo lake na kuenea dunia nzima. Akaambiwa kwamba utapata mtoto wa kiume na utamwita jina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anazaliwa ni Muhammad, na ndani ya Qur'ani tukufu kuna sehemu kadhaa ameitwa sema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu washidda'u 'alal kuffar, na wale walio pamoja nao ni mashupavu kwa makafiri, ruhamau bainahum, hurumiana wenyewe kwa wenyewe na kadhalika na kadhalika. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Muhammad si baba kati yetu wanaume yote kati wanaume wenu. Hizi zote sehemu ameitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapa kwa sababu ya kumkataa Ahmad wanalazimisha kusema kwamba huyu aliyetajwa hapa ni Muhammad sio Ahmad, wakati aya yenyewe inasema ismuhu Ahmad, jina lake litakuwa ni Ahmad. Haya, tukitizama hizo sifa za mbele, sifa mbele inasemaje? Falamma jaahum bilbayinat, alipowafikia kwa ishara zilizowazi, yani huyo Ahmad atakapokuja kwa ishara zilizowazi, qalu hadha sihrun mubin, akasema huu ni udanganyifu ulio dhahiri. Waman adlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba, na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule amzuliaye Mwenyezi Mungu uongo? Wa huwa yud'a ila alislam, ilhali anaitwa katika Uislamu. Aya hii inatueleza kwamba wewe Ahmad atakapokuja atawakuta Waislamu wenye dini wapo, na utamuona kwamba ametoka nje ya Uislamu. Wa huwa yud'a ila alislam, watamwita katika Uislamu, watasema wewe umekufuru kutokana na madai yako haya, umetoka nje ya Uislamu. Ukitaka sisi tukukubali, basi inabidi utoe shahada upya, usilimu, urudi katika Uislamu. Hii aya inaeleza hivyo. Sasa ukisema kwamba huyu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wote hakuwahi kutokea kwamba yeye aliitwa katika Uislamu, kwamba alikufurishwa kwamba toka nje ya Uislamu. Lakini hali hii ilimpata Hazrat Mirza Ghulam Ahmad, mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, ambaye alipotoa madai yake basi wakamtoa nje ya Uislamu. Mpaka leo Waislamu wengi tu wanasema kwamba hawa Ahmadiyya sio Waislamu, ametoka nje ya Uislamu kwa madai kwamba kumkubali Ahmad kuwa ni mtume. Sasa alikuwa anauliza wapi Ahmad ameonyesha muujiza, muujiza yake ni nini, alama zake ni nini? Hii ni moja ya alama ambayo imeeleza. Aya inasema kwamba huyu Ahmad atakapokuja ni kwamba ataitwa katika Uislamu. Na leo tumeona Waislamu wote, makundi yote 72 yameungana, yamekuwa kitu kimoja kulikadhibisha kundi hili la Waislamu Ahmadiyya. Watu wanasema kwamba Ahmadiyya hao si Waislamu, ni makafiri, sisi wengine wote ni Waislamu. Sasa hii ni ishara ambayo kwa hakika imetimia kwa uwazi kabisa. Sasa ameuliza huyu kwamba muujiza ishara yake ni ipi? Sikupenda kumjibu kwa wakati ule kwa sababu ilikuwa ni nje ya mada. Yeye alichotaka ni kwamba kutafuta mwanya wa kutoka katika mada hii aingie kwenye mada nyingine, kwa sababu hii mada ya kuendelea utume kwa hakika imeshakuwa ni nzito kwao, na habari tunazopata hivi sasa ni kwamba hawa mabwana wameamua kupiga chenga kabisa hii. Wanasema kama tunataka kujadiliana tujadiliane kuhusu utume wa Ahmad. Inshallah tutaendelea nao kwa hiyo, kwa sababu tunajua huku, lakini tunapenda watu waelewe kabisa kwamba kuhusiana na kuendelea utume uko Qur'ani tukufu iko wazi kabisa, aya nyingi na zingine ziko nyingi tu ambazo zinathibitisha kwamba utume unaendelea. Sasa muujiza ya Ahmad, ukitaka kupata muujiza ni lazima uelewe kwanza Qur'ani tukufu, uelewe muujiza ni kitu gani. Mwingine anadhani kufanya uchawi aina mizingaombwe ndio muujiza, sijui na kadhalika. Sio lazima iwe hivi. Kwanza lazima utizame Qur'ani tukufu uelewe muujiza ni kitu gani. Sasa hapo utizame, je, Ahmad naye iliwahi kutokea muujiza kama huu? Sasa Qur'ani tukufu imetueleza kuhusiana na muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari fulani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, muujiza wako mkubwa ni upi? Akasema muujiza wangu mkubwa kuliko wote ni Qur'ani tukufu. Vipi? Qur'ani tukufu inasema hivi, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa ninyi mna shaka juu ya yale ambayo tumemteremshia mja wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkadhani kwamba huu si ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, huu si wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, fa'tu bi suratin min mithli, Basi leteni sura moja tulio mfano wa sura hii. Wad'u shuhadaakum min dunillahi, na muwaite wasaidizi wenu min ghairi ya Mwenyezi Mungu, in kuntum sadiqin, ikiwa kama nyinyi mnasema kweli. Wa in lam taf'alu, wa in lam taf'alu, na kama hamtofanya, walan taf'alu, na kamwe hamtoweza kufanya, fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara, basi ogopeni moto ambayo kuni zake ni watu na mawe. Kwa hiyo muujiza wa Qur'ani mpaka leo miaka zaidi ya 1400 imeshapita, kwamba wapinzani wakubwa wakubwa wameambiwa tuone mfano sura moja tu iliyo mfano wa Qur'ani tukufu, kama kweli haikutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama ingekuwa imetungwa na binadamu, lazima angeweza kupatikana binadamu mwingine angeweza kuandika angalau kama Qur'ani tukufu. Lakini kama imetoka kwa Mwenyezi Mungu, hakuna mtu yeyote ambaye atakayeweza kufanya hivyo. Na akasema kama Hadhrat Ahmad alayhi salatu wassalam akasema, mimi Mwenyezi Mungu amenifahamisha kwamba ni nabii wa Mwenyezi Mungu, na nitatoeni mkupeni muujiza mmoja kama huu. Na Sheikh alipotoa madai haya, kwa sababu yeye alikuwa hafahamu Kiarabu sawa sawa, sababu hakuwa Mwarabu yeye, wakasema nabii gani wa Kiislamu ambaye hata Kiarabu hajui? Basi hii ilimkera sana. Siku moja usiku Mwenyezi Mungu akamfundisha maneno 40,000 ya Kiarabu, ya asili ya Kiarabu. Na kesho yake akaanza kuandika vitabu vya Kiarabu, kitabu cha Kiarabu, na akatoa challenge na kueleza kwamba Mwenyezi Mungu amenifundisha hivi. Na akasema yeyote atakayeweza kupambana na hivi, kwa mfano kitabu kama Nurul Haq na kadhalika, akasema yeyote atakayeweza kutoa mimi nitampa zawadi. Na akasema kauli kama ile ile ya Qur'ani tukufu, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waqudaha an-nas wal hijara, na kama mtafanya na kamwe hamtofanya, basi ogopeni moto ambayo kuni zake ni watu na mawe. Mpaka leo zaidi ya miaka 100 imepita, vitabu hivi vilipelekwa si India tu, mpaka Uarabuni, Misri kote, ambao ndio senta ya wasomi, lakini mpaka leo hakuna mtu yeyote ambaye ameweza kuandika vitabu kama hivi. Sasa huu ni muujiza ambao uliosamama na muujiza ule ambao tunaopata mfano wake ndani ya Qur'ani tukufu. Muujiza mwingine tutaka kuelewa, nataka nichukue ile muujiza ambayo inakuta ndani yake Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu tumepata muujiza mmoja wa Nabii Zakaria. Nabii Zakaria aliomba dua kwa Mwenyezi Mungu apate mwana, akatokewa na malaika, akapewa habari ya ghaibu, akafahamishwa kwamba atapata mwana, atakuwa na sifa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Na kweli ikaja kutokea vile vile, na alitangaza kabla, Mwenyezi Mungu amenifahamisha hivi, sababu Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani tukufu, alimul ghaib fala yudhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Yeye ni mwenye elimu ya ghaib na huwa hamdhihirishi, yani kumpa kwa wingi sana kuliko watu wengine habari zake za ghaibu, isipokuwa yule aliyemridhia katika mitume yake. Kwa hiyo kama ni mtu ni nabii wa uongo, basi habari za ghaib anazidai kwamba amezipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hizo hazitotimia. Sasa Ahmad walimfuata wale Wahindu ambao walikuwa wanatoka pale Qadian, wakasema kwamba sisi tunaomba, sisi tupe ishara, unawapa ishara watu wa mbali, sisi jirani zako tupe ishara, lakini sisi hatutaki lile sharti kwamba ikitimia ishara tusilimu, sisi tunataka tu tuone ishara. Hadhrat Ahmad akaenda Hoshiarpur akafanya ibada ya siku 40 akifunga saumu na kumkumbuka tu Mwenyezi Mungu na akimwomba Mwenyezi Mungu ampe ishara kwa ajili ya watu wale. Katika siku hizo ndipo alipopata ufunuo, akapewa bishara ya kupata mwana. Akaambiwa utapata mwana katika kipindi cha miaka 9, mwana huyu ambaye atakayekuwa ni mzuri wa sura, mwenye elimu, mwenye kipawa kikubwa, itakuwa kama vile Mwenyezi Mungu mteremka, yani atakuwa ni mtu mwenye jalali ya hali ya juu na atatambulika mpaka katika pembe zote za dunia. Na jina lake mmoja ni Fadhl Umar. Umar alikuwa ni khalifa wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tizama, baada ya miaka 3, na alitangaza ule ufunuo Sayyidina Ahmad miaka 3, na wapinzani wake wakawa wanasubiri kwa furaha kwamba sasa tutauona uongo wa huyu Ahmad. Akazaliwa mtoto wa kwanza akawa mwanamke, wapinzani wake wakafurahi wakasema tazama uongo. Lakini walikuwa na busara kati yao, walikuwa na uadilifu kati yao, wakasema lakini si alikuambieni kwamba bishara hii mtoto huyu atazaliwa katika kipindi cha miaka 9, mbona mnapapara? Baadaye akazaliwa mtoto wa kiume lakini akafariki baada ya miezi 15. Wakafurahi tena wapinzani wake, lakini wenye uadilifu wakasema lakini muda hujaisha, tutakiwa mfurahi baada ya kupita miaka 9. Basi miaka 3, mwaka ule wa 3 ndipo akazaliwa Hadhrat Mahmud Ahmad, ambaye Pia akawa khalifa wa pili wa jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya kama vile Hadhrat Umar alivyokuwa khalifa wa pili. Na kweli akawa ni mtoto mwenye akili, mwenye sura nzuri, na akatambulika pembe zote za duniani, na aliongoza kwa kipindi kirefu toka akiwa na umri wa miaka 25 na akaongoza kwa miaka 52. Na jumuiya ya Ahmadiyya ikaenea duniani kote kutokana katika zama za ukhalifa wake. Na yeye mara nyingi alikuwa anaeleza, enyi watu mnaomkadhibisha Sayyidina Ahmad, nani kati yenu ambaye anaweza kusema kwamba mimi nitapata mtoto na atakuwa hivi? Anasema anaweza kufa tu kesho, anaweza asipate mtoto tena, akamzulia Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ni kawaida yake, yule mtu ambaye anamzulia uongo basi Mwenyezi Mungu anamwangamiza. Qur'ani tukufu pia imetoa mzani mwingine wa kumpima ukweli wa nabii. Kwa mfano imesema hivi, ikielezea kutoa ushahidi wa ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inasema hivi: walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam angezua baadhi ya maneno, huu wahi akasema kwamba ni ufunuo kutoka kwetu, ilhali si ufunuo, la akhadna minhu bil yamin, tungemkamata kwa mkono wa kulia, yani tungemshika barabara. Thumma lakata'na minhu alwatin, kisha tungelimkata mshipa wake mkubwa wa damu, yani tungemwangamiza kabisa. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, na hakuna yeyote ambaye angeweza kutuzuia sisi kumwangamiza Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati tumeamua kumwangamiza, kama angetuzulia baadhi ya maneno kusema huu ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ilhali si wahi. Sasa huu ni mzani. Muhammad sallallahu alaihi wasallam toka adai utume akiwa na umri wa miaka 40 mpaka anafariki akiwa na umri wa miaka 63, aliendelea kupata ufunuo kwa miaka 23. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni mkweli, Mwenyezi Mungu amempa muhula wa miaka 23 kuanzia ule mwaka wa kwanza aliodai kwamba yeye ni nabii, aliopata ufunuo na kuutangaza. Kwa hiyo yeyote yule ambaye atakayedai kwamba ni nabii wa Mwenyezi Mungu na akasema kwamba anapata ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kama ni mwongo, basi Mwenyezi Mungu hatampa muhula huu. Huu ni mzani ambao Qur'ani imeweka. Hadhrat Ahmad ufunuo wake wa kwanza ambapo alidai kwamba yeye ni nabii, ameitwa kwamba ni nabii wa Mwenyezi Mungu, ulikuwa ni mwaka 1882, na ameendelea kutoa funuo zake na bishara zake nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, aliyopata wahi mbalimbali alizopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu mpaka mwaka 1908 anafariki kwa kipindi, kwa muhula wa miaka 26 mfululizo. Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya tumetoa challenge kutokana na mzani huu uliowekwa ndani ya Qur'ani tukufu. Tuonyeshwe mwongo mmoja tu ambaye alikuwa ni nabii wa uongo na akatangaza madai yake, akatangaza kwamba huu ni ufunuo ameupata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akampa muhula miaka 23. Mpaka leo hakuna yeyote yule ambaye ameweza kutuletea mtu mmoja tu katika historia nzima ambaye alikuwa ni nabii wa uongo akatangaza madai ya uongo, lakini Mwenyezi Mungu akampa muhula wa kipindi cha miaka 23. Na daima utakuta kwamba hawa wanaoandika kwenye makala mbalimbali na vitabu mbalimbali kumshutumu Sayyidina Ahmad, utakuta huwa wanaandika orodha wale manabii wa uongo, na utastaajabu ukisoma utakuta kwamba huyu aliuawa, huyu aliuawa, baada ya muda kadhaa Mungu alimwangamiza. Lakini Sayyidina Ahmad utakuta kwamba huwa ameshindwa kabisa kutafuta hiyo. Sasa wanatafuta kisingizio, wanasema huyu alilindwa na serikali ya Uingereza. Yaani Mwenyezi Mungu alitaka kumwangamiza Ahmad kwa sababu ya uongo wake, lakini kwa kuwa serikali ya Uingereza ilimlinda, basi Mwenyezi Mungu akashindwa kumwangamiza, basi akamwachia muhula wa miaka 23. Tizama mantiki yao hawa watu. Yaani Mungu kashindwa kumwangamiza Ahmad kwa sababu analindwa na serikali ya Uingereza. Hawa wanaikadhibisha hata Qur'ani tukufu, kwa sababu Qur'ani inasema fama minkum min ahadin anhu hajizin, hakuna yeyote ambaye ataweza kutuzuia sisi wakati tunapoamua kumwangamiza mtu anayetuzuia sisi uongo. Kwa hiyo aidha kama kweli Ahmad ya kuangamia kwa sababu Uingereza walimlinda, basi tukubaliane mawili: Mwenyezi Mungu atakuwa hakusema kweli, Mungu apishe mbali, na hawa mashehe wanaosema hivi ndio wamesema kweli, au Mwenyezi Mungu amesema kweli ndani ya Qur'ani tukufu na ni kweli, na hawa mashehe wanaotoa hoja hizi ni waongo. Kwa hiyo ushahidi uko wazi kabisa, na kama nilivyosoma hapa katika sura Al-Qalam, sifa za wale watu ambao wanakadhibisha. Kila aya anayosomewa anasema kwamba hivi ni visa vya watu wa kale.
Nilimsomea aya kwamba imma yatiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati, bila shaka watakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu wataelezeni aya zangu. Ile aya anasema kwamba hii mradi wake ni mitume iliyopita. Yaani aya hii anasema ni mitume iliyopita, sio mitume hawa watakaokuja wakati wetu Waislamu. Lakini aya inasema bila shaka watakufikieni, kama ilikuwa iliyopita anasema walikufikieni. Sasa hapa anataka kutuambia kwamba ishara hii, idha tutla alaihim ayatun qalu asatirul awwalin, anaposomewa ishara aya zetu husema hii ni visa vya watu wa kale. Kwa hiyo aya inayosema imma yatiyannakum rusulun minkum ni kwamba hiyo mradi wake ni watu wa kale, mitume walikwisha pita kale, sio haituhusu sisi. Haya, aliposomewa aya waman yutillaha wa rasula, Mwenyezi Mungu atakamtii Mwenyezi Mungu na mtume, basi hao ni miongoni mwa walioneemesha Mwenyezi Mungu, manabii, masubiki, mashairi na masaa. Akasema kwamba hiyo mradi wake sio kwamba watapatikana mitume kati ya Waislamu. Anasema kwamba mradi wake ni kwamba siku ya Kiyama huko peponi Waislamu watakuwa tu pamoja na manabii na masidiki na mashahidi na maswahili wale waliopita zamani. Mradi kila aya wanajaribu kuigeuza maana yake ili iende sambamba na itikadi yake, lakini utakuta kwamba inakataa. Kwa mtu ambaye atafuatilia kwa ukamilifu, kwa uadilifu, basi atakuta wazi kabisa kwamba kwa hakika ndugu zetu ambao wanatupinga sisi, Qur'ani imewatupa, bali wanaendekeza itikadi. Kwa hiyo ni mwito wetu sisi Waislamu ni kwamba fuatilieni kwa makini sana, ulizeni, fuatilieni, someni vitabu vyetu, onaneni nasi, tuulize maswali ili mpate uhakika. Kwa hakika ujumbe uko wazi kabisa ndani ya Qur'an tukufu. Mitume Waislamu wataendelea kupatikana, lakini hao mitume hawataleta sheria mpya. Watakuwa ni mitume kama vile walivyokuwa wakina Zakaria, wakina nani, ambao kazi yao kuja kuwarudisha Waislamu katika mafundisho ya dini ya Kiislamu. Mtume alisema itafika zama Waislamu wataacha mafundisho ya Kiislamu, watakuwa kila Waislamu jina tu. Kwa itakapofika hali ya namna hiyo, itafika zama itakithiri namna hiyo, basi Mwenyezi Mungu atamleta mtume kuja kuwarudisha Waislamu katika njia, kama vile ilivyokuja mitume kati ya wana wa Israeli kuja kuwarudisha watu katika njia ya Taurati. Vivyo hivyo katika Waislamu lazima watapatikana mitume ambao hawatavuruga chochote, hawataongeza kitu wala kupunguza kitu, bali watakuja kuwarudisha Waislamu katika njia ile ya Qur'ani tukufu. Waislamu watakuwa wamebaki Waislamu jina, wameiacha Qur'ani tukufu. Kwa hiyo mitume hao kazi yao itakuwa ni kuwarudisha watu katika Uislamu. Na mmoja wa mtume hao ndio Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, mwanzilishi mtukufu wa jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya. Kazi yake yeye amekuja kuwarudisha Waislamu katika ule Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha, alisema, enyi Waislamu, fa idha raaitumuhu, mtakapomuona Masihu al-Mauud, fabayi'uhu walau habban ala thalji, mkafanye baiati yake, mkawa wafuasi wake, hata kama itabidi mtambaye juu ya theluji. Fa innahu khalifatullahi al-mahdiya, kwa sababu yeye kwa hakika atakuwa ni khalifa Mwenyezi Mungu al-Mahdiya, atakayekuwa anaongozwa na Mwenyezi Mungu. Sheikh wetu Ishaka mlimsikia pale akasema hiyo aya ilisema atakuwa ni khalifa wa Mwenyezi Mungu. Wapi ilisema kwamba atakuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu? Wakati nilishamsomea aya mbili za Qur'ani tukufu ambapo Nabii Daudi ameitwa ni khalifa, ama pia alikuwa ni Daudi, alikuwa ni nabii. Adam pia ameitwa pia ni khalifa, ingawa alikuwa ni nabii. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sasa yeye anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaja huyo kwamba ni khalifa wa Mwenyezi Mungu. Khalifa wa Mwenyezi Mungu ni nabii. Khalifa maana yake ni kiongozi. Kiongozi anayeteuliwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu, huyo ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba fa innahu khalifatullahi mahdiya, tena al-mahdiya maana yake ni yule anayeongozwa na Mwenyezi Mungu. Basi mradi wake ni kwamba huyo atakuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Lakini shekhe wetu kwa sababu ameendekeza itikadi yake anashindwa kuona nuru hii. Kwa hiyo tunakukaribisheni ndugu zetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba leo hii ikitikiwa tunataka tuondokeane na matatizo na mabalaa, ubakaji, sijui na nini na kadhalika, tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu alituumba sisi na kutuelewa udhaifu wetu wote. Ametuletea kiongozi kutoka mbinguni ambaye ameanzisha jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya, jumuiya ambayo inaturudisha kwenye ule Uislamu ulioletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salama pekee ya dunia hii leo iko katika kumpokea mjumbe huyu. Tukimkataa mjumbe huyu kama tumevyoendelea kufanya, wengi watu hawajamkubali, basi matokeo yake ndiyo matatizo haya Ambayo yanayotokea duniani, ubakaji, uzinzi, madawa ya kulevya na mengi yataendelea kutokea mpaka turudi kwa Mola wetu. Na kurudi kwa Mola wetu ni kuambatana na jumuiya hii ambayo imeanzishwa na nabii wa Mwenyezi Mungu katika zama hizi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an tukufu, wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, na tukumtuma mtume yote isipokuwa atiiwe kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukimtii huyu tutakuwa tumemtii Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka zake zitateremka. Lakini kwa kumwasi huyu tuelewe kwamba tunakaribisha majanga. Mwenyezi Mungu atujalie uwezo wa kuitambua haki. Amen.